Baadhi ya wananchi wameelezea madhara waliyopata namna ya upepo huo ulivyoanza.
Tulikuwa ndani. Sasa tulipo ndani tukasikia mshindo mkubwa umealika. Tukadhania labda radi, lakini sasa kutizama juu tunaona mabati sasa yanaanza kuruka juu. Mimi haya nikawaita, jamani, waje tusaidie kutuzimia la umeme. Ndio natizama huku naona mapaa na yanatoka. Ndio tukachukua watoto tukawafungia ndani, sisi tunapiga kelele watu waje tusaidie.
Upepo wote ule mimi nipo nje na uona sasa unakuja. Tulikuwa tuko watu watatu. Kuna mwenzangu mmoja akanambia kuna mtu juu amechukuliwa na upepo, nikamwambia yule sio mtu, ile ni paa linakuja lile. Na ni kweli ilikuwa ni paa kweli, kwa sababu limekuja limeangukia mitaa hiyo hapo katikati ya.
Naomba serikali tusaidie tupate katika makazi yetu ya kawaida.
Viongozi mbalimbali wametembelea maeneo hayo na kuwafariji kutokana na mkasa waliopata na kuwataka kuwa wavumilivu.
Lakini sasa linakuja hili jingine kubwa zaidi la upepo ambalo limekuwa limeathiri katika maeneo makubwa, kama ambavyo taarifa imetoka za awali, nyumba takriban 75. Si nyumba kidogo, si familia kidogo, ni eneo kubwa. Sisi kama serikali kwa hatua ya awali tunawaomba sana, kwanza tunawapa pole watu wote ambao wamepatwa na kadhia hii.
Jambo la kwanza, mimi nimekuja kuangalia ile athari kwa jicho langu, lakini ni utaratibu wetu wa kawaida kuwasaidia watu mbalimbali pale anapokumbwa na maafa, na hata wakati mwingine si wakati wa maafa. Kipindi hichi Zanzibar imepata mitihani na Tanzania nzima kwa ujumla, lakini sisi wenzetu eneo hilo wamepata mitihani zaidi kwa sababu mvua zimenyesha, wengine wameingiliwa na maji, lakini jambo mtihani mwingine ule wakuta leo kuezuliwa kwa mapaa.
Ni upepo mkali, athari imetokea kubwa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo kuwasaidia, na kama mlivyoona viongozi wengi washakuja katika eneo hili kutembelea na misaada mbalimbali imeanza kutolewa. Na sisi kama jumuiya mbili za Chama cha Mapinduzi, UWT na vijana, pamoja na wenzetu wazazi ambao sasa hivi leo hawapo hapa, tumejipanga kusema kwamba vijana tutawaleta wengi kuja kusaidia hii kazi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi pia amefika katika eneo hilo na kusema kuwa serikali inafanya tathmini ya kuweza kuwasaidia wananchi hao kwani hasara walioipata ni kubwa. Ameongeza kuwa si vyema wananchi ukaanza kuilaumu serikali, baada yake kushirikiana nayo kuona ni namna gani matatizo hayo yanatatuliwa.
Hili ni tukio ambalo hakuna mtu ambaye angetegemea. Angalau mafuriko unajua kutokana mvua, lakini hili ilikuwa asubuhi leo ya hakuna mtu ambaye angedhania kingetokea kitu kama hiki na kuharibu nyumba hizo zaidi ya 70. Lakini ndio jana Mwenyezi Mungu kuona kwa pale tunaposema kwamba kamati ya maafa ifanye utaratibu wa kukinga maafa asitokee, sio tutibu maafa, lakini maafa mengine huwezi kuyakinga kama haya ya upepo.
Kufuatia tukio hilo, ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ikiongozwa na mkuu wa mkoa Ayubu Mohamed imekabidhi msaada wa chakula na kueleza kuwa hiyo ni hatua ya awali kwa wananchi waliokumbwa na mkasa huo.
Ambao ulikuwa unavuma, wao walikuwa kwa upande wa Kinuni kwa sababu Nyarugusu iko bondeni, Kinuni iko juu kidogo. Kwa walipoona upepo unavuma wakawa wameshtuka kidogo, na upepo ule ukawa kadri unavyokwenda unakuja huku. Wengine wakasema ukawa unalia kama na radi, kumbe ni bati. Kulikuwa kuna mapaa yameshachukuliwa juu na yanasokotana na upepo.
Kiripoti kutoka Kinuni, Mtumwa Saidi wa ZBC.
Sasa uko Kinuni.